Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel. So guys, Kenya as the capital city of Africa imekuwa ikitrend Tanzania for the better part of the day, na sasa hivi kumekuwa na hii slogan ya Tuko Kadi ambayo ilianzishwa na Kenyan Gen Zs, na slogan hii imekuwa kwa kasi sana na kuwavutia Watanzania, na tunavyozungumza hivi Watanzania wengi wanaendelea kujitokeza na kuzungumzia mambo haya. So guys, without further ado, let us listen to this Tanzania media talking about Tuko Kadi.
Je, umewahi kusikia mtu anaambiwa kama hauna kadi ya kura usiniongeleshe? Kenya kuna kitu kinaendelea sasa hivi, lakini kina nguvu kuliko maandamano. Tuko Kadi sio msemo tu, ni pressure, ni movement na sasa imeanza kuwagawa Wakenya. Lakini swali ni moja, je, hii ni nguvu ya kweli au ni hype ya Gen Z? Baada ya maandamano makali ya mwaka 2024 na 25, Gen Z wa Kenya wamebadilisha strategy. Toka barabarani sasa wanaingia kwa mfumo, na silaha yao mpya ni kadi ya kupiga kura. Na hapa ndipo msemo wa Tuko Kadi ulizaliwa, ukimaanisha tuko tayari kubadilisha nchi kupitia kura. Lakini mambo yameanza kuwa tofauti kidogo. Angalia hii video ya huyu Gen Z anajiita Gen Z Badi. Anasema kila siku kuna mtu anakuwa kadi, yani imefika point Tuko Kadi si kampeni tu, imekuwa ni mtindo wa maisha. Swali ni je, watu wanaingia kwa sababu wanaelewa au wanaingia kwa sababu ya pressure ya Gen Z?
So guys, the Tuko Kadi initiative is working. It's going, it's getting national, it's becoming big, bigger than all of us, bigger than you can imagine. So kila siku kuna mahali watu wako kadi, kuna mahali watu wanakuwa kadi.
So guys, wacha tuwasikize Watanzania hawa jinsi wanavyoshangazwa na jinsi Kenya Gen Z wako na umoja. So guys, without further ado, let us progress.
Kuna kitu kimoja ambacho ningependa kushare kuhusu Wakenya. Yaani ni kitu ambacho nakipenda sana na natamani sisi Watanzania tungekuwa nacho. Natamani sana. Na hicho ni kitu gani? Na ni jambo ambalo linanifurahisha na linanishangaza at the same time. Namaanisha nini? Kwa sababu tukirudi kwenye historia, nchi ya Kenya imejengwa kwenye misingi ya ukabila, kwamba kuna Wajaluo, kuna Wakikuyu, sijui kuna Wameru, sijui kuna wanini wanini, makabila yote yako mengi tu. Misingi ya nchi ya Kenya ilivyojengwa, kuna ule ukabila kwamba kila mmoja anajiona ni bora kuliko mwenzake. Hiyo ni misingi yao kihistoria. Sisi Watanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mungu ailaze mahali pema peponi roho yake, alitujenga kwenye misingi ya umoja, kwamba sisi ni wamoja, lugha yetu ni moja, Kiswahili, hatuonani tofauti yoyote. Unaona? Na ni kweli hata hapa mimi nilipo napoishi na marafiki zangu wengi wa Tanzania, lakini ukiniuliza makabila yao siyajui. Yaani sijui marafiki zangu wa Tanzania ni makabila gani. Sijui. Sijui na sijawahi kuuliza kwa sababu sio kitu ambacho kipo kwenye akili yangu. Lakini nachofurahishwa na Wakenya, ingawa wamekulia kwenye misingi ya ukabila, ingawa wametoka kwenye background ya ukabila, wana kitu kimoja ambacho sisi Watanzania inabidi tujifunze. Kitu hicho ni kinaitwa umoja wa ushirikiano. Yaani kinanishangaza kwa sababu gani? Watu ambao wamekulia kwenye misingi yao kutengana, lakini ikifika muda wa matatizo wanajua jinsi ya kushirikiana. Yaani mimi hapa napoishi hapa nishaona mara mbili mara tatu.
Tangazo, tangazo, tangazo. Kenya kwa sasa ni sawa na mboni ya jicho langu. Yeyote atakayegusa Kenya amegusa mboni ya jicho langu, sitamtazama. Mtu anayetaka kucheza na mboni ya jicho langu sitamwangalia hivi hivi, nitamharibu hadi ashangae. Yes, natangaza vita na nchi yoyote ile ambayo itasimama kinyume na Kenya. Ni Kenya awe mkorofi au asiwe mkorofi, as long as umeigusa Kenya, my dear, umenunua ugomvi na mimi, sitokuacha salama. Maikuzo, wewe leta vurugu kokote kule, mimi niko pamoja na wewe, nitapigana na wewe popote pale, nipo na wewe. Mimi wewe Mkenya, wewe mimi nakupenda, yaani ninakupenda kupita maelezo. Wa Kenya, saluti kwenu, nimewapenda sana na nitaendelea kuwapenda.
Wakenya bana, tumewavulia kofia. Sisi ni Watanzania, tunagombanaga sana kwamba sijui Kiswahili cha nani, sijui Kiswahili ni cha Tanzania. Tumewaachia, chukueni.
Chukueni kwa hizo reaction zenu baba, chukueni. Na Diamond.
Chukueni.
Komasava ya kwenu.
Ya kwenu.
Chris Brown kacheza nyimbo ambayo nyinyi ya kwenu kaifanya mtoto wenu. Kwa hiyo moto mnaofanya. Imagine ndio siku eti tugombane, tugombanie kwamba eti Kiswahili ni cha Watanzania.
Ameshinda.
Muondoke na farasi. Hey.
Watabeba nini?
Mara madredio call. Sema mnapambana sana.
Na tuko kadi. Kama mnataka hiyo, tuko kadi tayari.
Kwanza tunataka kuanzia na kuambia president, Tuko Kadi is an equivalent of Ruto must go.
Exactly.
He should not get it twisted. Tuko Kadi is an equivalent of you are a one-term president.
Anaenda.
Unaenda.
Yes, go, Jeff.
There is no two ways about it. That is the clarity that we have. And you know the thing about Tuko Kadi, it's going to be a unifying thing between us young people and the generations that are before us. Unajua tukipatana nawe kwa njia nikwambie Jeff, uko kadi? Tuko kadi, si ndio? We shall get the message. We've had a whole 20-minute conversation in 2 words.
Lakini mnaweza sustain for the next 15 months.
Sometimes I do wish that I am Kenyan. Sometimes I do wish that I do have a Kenyan blood in my system. Sometimes I do also wish that Kenya could have been a neighboring country to my country. Because these are the only people in Africa that you could quickly depend on them if they are your neighbors to come and help you out to fight against bad governance.
Big up all the Gen Zs ambao wameanzisha hii movement ya Tuko Kadi, na big up kwa wale wote ambao tayari wamechukua kura, and big up kwa wale ambao wanafikiria kwenda kuchukua kura pia. I salute you. The question I'm asking, ehe, what's the plan? The question I'm asking you this Friday as a Gen Z and this movement ya Tuko Kadi, what's the plan? What is your plan? Unapanga aje? Mnapanga aje ma Gen Z?
So guys, that is it, and this is a very, very good gesture all over the world, and Kenyan flag is continuing to fly very high when the world sees that Kenyans tuko pamoja when it comes to fighting for our rights, when it comes to trying to rectify the government, when it comes to mobilizing our fellow citizens so that we can ensure that Kenya continues to be a better place. And this is the reason why Kenya is normally referred to as the capital city of Africa. So guys, it is high time you mobilize your neighbor, mobilize your friends, and wacha tuhakikishe tumechukua kura ili ikifika wakati wa uchaguzi, Mungu atusaidie na kutupa hekima ili tuweze kuchagua viongozi ambao watajali maslahi yetu. So guys, thank you very much for watching this video, and please, if you know you are new here, kindly don't hesitate to take some few seconds and subscribe to our YouTube channel. And to our returning subscribers, thank you and thank you very much for always showing us support through either liking, commenting and even sharing some of our videos. Na kwa mandugu zetu Tanzania tunasema ni asante sana kwa kutuonesha upendo na umoja, na Mungu aweze kuwabariki. So guys, let us meet in the next video. Bye bye and have a good time depending with the time you will be watching this video.